13. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Somo letu tutaenda kujifunza ishi kwa kukumbuka au uwe na kumbukumbu. Ishi uwe na kumbukumbu. Ishi uwe na kumbukumbu au kukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani usiishi kama mtu msahaulifu. Kwa hiyo tutajifunza Ibrania ile 13 ule mstari wa 7. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Nitaomba. Mungu wetu, Baba yetu na Bwana mabwana, Mungu uliye mkuu, Mungu uliye hai, Mungu mwenye enzi, Mungu wa roho za wote wenye mwili, kwa jina la Yesu tunakupigia magoti. Ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa kwa jina hilo. Asante kwa sababu wewe ndiye ambaye uliyejidhihirisha katika mwili ili ukajulikane na mataifa, ukajifunua ili ya kwamba ulimwengu ukakujue. Baba, tunakushukuru Mungu, maana tuliokuwepo hakika ya kwamba siri ya utauwa kwetu ilikuwa imefichwa, lakini hakika ya kwamba tulitumania kana ya kwamba ni miungu, lakini haikuwa miungu, ilikuwa ni kazi ya mikono ya wazee wetu. Lakini katika Kristo Yesu tumefunuliwa tukujue wewe Mungu wa kweli. Bwana Yesu, tumesimama mbele zako jioni hii ili hakika tujifunze tupate kuyajua yaliyo kweli kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana kwamba tunajitabisha kwa kusudi hili, kwa kuwa tunakutumaini Mungu uliye hai, Mungu uliye Mwokozi wa watu wote, hasa jamii ya waaminio. Mungu, naomba napoenda kusimama na kufundisha, nitie akili, ufahamu na maarifa, ili hakika walioko wasikie kile ambacho Roho Mtakatifu utawafundisha na kuwahekimisha. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Naomba tukae. Naweza kuwasha taa hizo, taa hizo za ndani tuwashe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika hii Ibrania 13 inatufundisha tusiwe watu wa kujisahau, maana maisha yetu yapo katika kufundishwa, yapo katika mafundisho, yapo katika maelekezo, yapo katika kujifunza. Kuna ambao wamewekwa kwa ajili ya kukufundisha na kujifunza, lakini unaweza ukajifunza kwa kupitia mazingira, kwa maana unapotembea pia unajifunza, unapokusanyika katikati ya jamii nyingine pia unajifunza. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kulingana na mazingira yaliyokuwepo au yaliyokuzunguka kwa wakati huo, na ndiyo maana yoyote ambayo unayejifunza yamkini kwa kuona ama kwa kusikia, lakini pia kuna yaliyo mema katika hayo na kuna yaliyo Lakini ili uweze kujifunza, kwa sababu mwanadamu pia hata kama hajapata elimu ya kutambuliwa, kufundishwa katika hayo anayoyaona au katika hayo anayoyasikia, lakini bado ndani ya mwanadamu iko elimu ya Mungu asili ambayo ya kupambanua, kujua mema na mabaya. Kwa hiyo ile elimu ya Mungu iliyokuwa ndani yako ya kujua mema na mabaya, basi inaweza ikakupa ufahamu katika hicho unachokiona au katika hicho unachokisikia, kwamba unaweza ukapambanua kulingana na maadili ya jinsi ambavyo ulivyolelewa, ya jinsi ambavyo ulivyojifunza kwa namna nyingine nyingine. Kwa hiyo unaweza ukagundua hiki hakinifai kukipokea, hakinifai kukiiga, hakinifai kuandamana nacho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hapa katika Waebrania, kwa nini Biblia maandiko yanatufundisha kwamba wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza? Tukimtazama mtu anayeitwa Joshua, yule nabii baada ya nabii Musa Bwana kumchukua, alipokabidhiwa nafasi ya kuwaongoza Israeli, aliwaongoza kwa uaminifu, kwa sababu roho ya Bwana iliyokuwa ndani ya Musa ilienda kwa Yoshua. Kwa hiyo kadiri Bwana alivyokuwa anamtumia Musa ndivyo ambavyo Bwana alivyomtumia Yoshua. Lakini Yoshua wakati akiwa mzee anakaribia kutoweka, na karibu watumishi wote, hata Kristo wakati anatoweka alitoa maagizo ya mwisho kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliwaambia, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Bwana Yesu aliwaambia, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Lakini wanafunzi wao walizani Yesu aliwaambia kwa sababu wajilinde kwa kuwa hawakuchukua mkate, kwa maana kwamba wasije wakala mkate uliochachuka ambao wanakula wa Mafarisayo. Lakini Yesu alikuwa hana maana ya kwa sababu, maana wakati aliposema jilindeni na chachu ya Mafarisayo hawakuwa na mikate mikononi. Lakini Yesu alikuwa hana maana ya kwa sababu ya ile mikate, alikuwa na maana ya mafundisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Maana Mafarisayo ni watu ambao waliokuwa kinyume cha Torati, kinyume cha Musa, kinyume cha manabii wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo walifundisha kinyume. Kwa hiyo Yesu Kristo wakati anaondoka kabla hajapaa mbinguni, kwa hiyo aliwatahadharisha kwamba jilindeni na chachu ya Mafarisayo, yaani wasije au msije mkawasikiliza Mafarisayo mkaliacha tumaini lenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini hata Mtume Paulo alifundisha hivyo hivyo. Lakini kabla ya kufika kwa Mtume Paulo, hebu tuende kwanza kwa Yoshua. Tutazame kitabu cha nabii Yoshua, maandiko ya kitabu cha Agano la Kale, Yoshua 24. Twende Yoshua no 23. Ukianzia mstari wa 11, Yoshua Sura ya 10 na sura ya 23 mstari wa 11 mpaka 12. Aliwaambia, maandiko yanasema, ngoja tukamilike kidogo, tuanzie 7 afu tutaruka tutakuja 11. Anasema haya ni mawosia ya mwisho ambayo baada ya hapo Yoshua hakusimama tena mbele ya Israeli. Utumishi wake ndipo ulikoma akafa. Lakini alisema, kianzia mstari wa 7 anasema, wewe unaweza kuanzia hata 1 kule. Akasema, msiingie kati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina hayo, wala kuitumikia, wala kujiinamisha mbele yao. Nani anasema? Bali shikamaneni na Bwana Mungu wenu kama mlivyotenda hata hivi leo. 9. Maana Bwana amefukuza mbele yenu mataifa walio hodari kisha wenye nguvu, lakini kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo. Yaani yale mataifa wapagani. Sasa sisi leo wapagani tumezungukwa nao. Yaani anaweza kawa ndugu yako, baba yako, mama yako, mdogo wako, mwanao, rafiki zako, wafanyakazi wenzio, majirani zako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe unatakiwa kuishi kati yao kama ambavyo unavyofundishwa, kama ambavyo kiongozi au viongozi wako wanavyokufunza juu ya Bwana, namna gani uishi kati ya hao. Usije ukajisahau ukachukuliwa mateka na hao. Ndio maana hapa nawaambia msiingie kati ya mataifa hayo, yaani haya yaliyobaki kati yenu. Sasa kwa wale walikuwa ni yale mataifa ambayo tunaita mataifa saba, kwamba wasiige kawaida zao, hata wasitaje majina ya miungu yao. Lakini anasema bali shikamaneni na Bwana, yaani wasishikamane na hao. Kushikamana maana yake ni kwamba kung'ang'ania kwa Bwana na kudumu bila kulegea. 10 anasema mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye atakayewapigania kama alivyowaambia. Yaani kinyume cha hapo, msiposhikamana na Bwana, kama mnashikamana na Bwana, mtu mmoja atafukuza watu 1000. Lakini kama msiposhikamana na Bwana, ninyi kwenu watu 1000 mtafukuzwa na mtu mmoja. Unaona? Yaani Bwana asipokuwa na nyinyi, kwamba adui yenu mmoja atawakimbiza nyinyi 1000. Mtakimbia mbele yake, mtapoteza nguvu, mtamuogopa. Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwani Israeli ilikuwa ni jeshi kubwa, lakini ziliogopa kwa mtu mmoja anaitwa Goliath.
Mm.
Eh?
Ndiyo.
Lakini mtu mmoja aliyekuwa ameshikamana na Bwana akamwangusha Goliath.
Goliathi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sasa mstari wa 11 unasema,
Mm.
jihadharini nafsi zenu. Kwa Kiswahili kingine cha kwetu, jilindeni. Jihadharini nafsi zenu basi, ili mpende Bwana Mungu wenu, yaani msiwe kinyume chake. Jihadharini maana yake hapa, muwe watu wa kuogopa, muwe watu wa kumpenda Bwana Mungu, muwe watu wa kumheshimu na kumtii na kumsikiliza, muwe watu wa kumwamini na kumtumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
12 ndio mahali mstari ulipotuleta unasema, lakini mkirudi nyuma, unaona, lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao nao kuingia kwenu. 13 inasema, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi. Sasa kurudi nyuma maana yake nini? Ni kule kutokudumu, kusahau waliambiwa nini, uliambiwa nini, ulifundishwa nini, ulielekezwa nini, ulionywa nini, ulikatazwa nini, uliruhusiwa nini na nini hukuruhusiwa. Kwa hiyo anasema mkirudi nyuma kwa njia yoyote na mkashikamana na mataifa. Kwa hiyo hapa panatukumbusha kwamba hivi wewe usiwe mtu wa kushikamana na mataifa ukamsahau Bwana. Ipo siku huyu huyu mataifa atageuka kuwa mwiba, atageuka kuwa mbigili, ile ambayo unatembea kwa mguu na kuchoma choma. Kwamba mataifa, ukumbuke, ni mtu asiyemjua Mungu, ni mtu ambaye hana sheria ya Mungu, ni mtu ambaye hana imani ndani yake, ni mtu ambaye anaishi kwa yanayoonekana, ni mtu ambaye anaishi kwa kufuata akili zake, ni mtu ambaye anaishi kwa kufuata mapokeo, ni mtu ambaye anaishi kwa mambo ambayo kinyume cha Bwana, mambo ambayo Mungu ni chukizo kwake, yeye ndio furaha yake. Kwa hiyo huyo atakugeuza moyo, huyo atakufundisha. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakumbukeni waliowaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Israeli walipokuwa wamesahau yote ambayo manabii wa Mungu alioweka mbele yao, walipoyasahau, walipokuwa hawadumu katika hayo, wakajichanganya na mataifa, mwisho wake. Na ndio maana mpaka leo lile taifa limepoteza uhalali wao, uthamani wao, nguvu zao, haki yao limepoteza. Yaani nafasi ya Marekani naiona duniani kuwa ni taifa lenye nguvu, ndio ilikuwa liwe Israeli. Mataifa yote ya Uingereza, mataifa makubwa saba yale yenye uchumi wa viwanda duniani, itakiwa ndio viwanda vijae Israeli. Nguvu za kijeshi, nguvu za uchumi zitakiwa ziwe Israeli. Lakini kwa sababu walipokuwa hawakushikamana na Bwana, Bwana aliondoa mkono wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Leo wanatawaliwa.
Ndio Israeli isambaze amani duniani, isambaze elimu ya Mungu, isambaze ustawi, isambaze ustaarabu. Ndio ingekuwa isambaze, lakini sasa imepokonywa kwa sababu hawakushikamana na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walienda kuoa mataifa ambayo Mungu aliwaonya wasiende kuoa. Walienda kushikamana na miungu ya mataifa, wakataja majina ya miungu yao, hawakutaja jina la Bwana. Na ndio maana mpaka leo jina la Yesu wanalikataa. Leo Israeli wokovu wanaukataa. Leo Israeli injili wanaikataa, kwa sababu ndani ya Israeli leo imejaa ibada za miungu. Hata ule mahali palipokuwa makao, palipokuwa na hekalu la Bwana lilokuwa Yerusalemu limeanguka. Wamejenga msikiti pale pale, kama vile hili jengo lianguke ndio wajenge msikiti hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwisho wakatawanyika kila nchi. Na kama mnakumbuka miaka hiyo ya 1800 na kitu, mnakumbuka nani? Adolf Hitler aliwaua Wayahudi milioni 6 aliwaua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Mtu mmoja shikamana na Bwana, mtu mmoja atafukuza watu 1000.
1,000.
Lakini msiposhikamana na Bwana, watu ninyi 1,000 mtaangamizwa na mtu huyu, mtakimbia na mtu huyu.
Moja. Mmoja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndivyo. Kwa hiyo milioni 6 wakawawa na mtu huyu mmoja, Adolf Hitler.
Mmoja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini mstari wa 13 unasema, nafikiri hii tumeisoma kwamba jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hata wafukuza tena. Yaani maana yake kwamba hivi, usipokaa na Bwana, zile roho ambazo zilizokuwa zinaonea watu wale ambao waliokuwa wanakuonea, maana ni kwamba hivi, Bwana akiondoa mkono wake juu yako utateseka. Pale ambapo Bwana alikuwa anawakemea, unajua unapokaa kwa Bwana, unaposhikamana na Bwana, si lazima kila kitu kione, si lazima kila kitu kijue. Viko vitu vingine uone, viko vitu vingine hujui, ambavyo Bwana anakufanyia, ambavyo Bwana anakupigania, ambavyo Bwana anakuokoa navyo, ambavyo Bwana anakuponya navyo, ambavyo Bwana anakulinda, ambavyo wewe huwezi kujua. Lakini Bwana anakulinda kwa sababu wewe unamtumaini. Wako maadui anawafukuza bila wewe kuwajua, bila wewe kuwaona. Yako mambo mabaya Mungu anazuia yasikupate bila wewe kuona, kwa sababu tu yeye anaona wewe moyo wako unamtumaini, moyo wako unamtegemea, kwamba una masikio ya kumsikia, kwamba una moyo wa kumwamini, kwamba una kinywa cha kumkiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Lakini una akili za kumkumbuka, za kumtafakari. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu turudi pale kwenye Ibrania. Ibrania 13 inasema 7, Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Iigeni imani yao. Sasa sisi tuna wanaotuongoza wawili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi au nikisema hata wanne, ngoja nikutajie. Wa kwanza ni Mungu mwenyewe kama Roho anatuongoza. Wa pili ni maandiko ambayo neno lake. Wa tatu ni manabii ambao Bwana aliwatumia hapo kale. Lakini wa nne ambaye aliyoko hai leo kama mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kweli hivi tunaangalia Roho wa Mungu, tunarudi kwenye neno lake, tunarudi kwa watumishi wake waliopita.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndio maana leo tuko nyuma ya mitume. Unaona?
Amina.
Tuko nyuma ya mitume na mitume wako nyuma ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini angalia, tunayo maandiko, lakini yako maandiko yanayowahusu wabaya, yanayowahusu waovu, yale yanatutahadharisha sisi. Lakini yako maandiko yanayowahusu wema, yanayowahusu watakatifu, yale yanaturuhusu tujifunze kwao, tuige imani yao,
Amina.
tuige mwisho wao, tuige mwenendo wao.
Amen.
Huwezi kuiga kwa Kora, huwezi kuiga kwa Esau, huwezi kuiga kwa Balaamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaiga kwa wale wenye haki. Huwezi kuiga kwa Yuda Iskariote. Ndio maana hata leo hakuna mtoto anaitwa Iskariote, hakuna. Lakini watoto wengi majina yao yanaitwa Emanueli, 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 Yohana, Petro, Paulo, si ndio? Samueli, Daudi. Lakini Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikuambie, hata leo majina ya Sauli utayahesabu, si ndio?
Amina.
Majina ya Sauli, watu hawapendi kumwita mtoto Sauli, sababu sifa ya Sauli ilikuwa ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wazungu wamegeuza Sauli, wanasema Saulo. Lakini wewe nikwambie, mfuatilie mtu anaitwa Saulo ambaye ni Sauli, mfuatilie, afu angalia tabia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe angalia mtu anaitwa Saulo. Ni mtu katili katili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni kwamba hivi sisi tunafundishwa tuwakumbuke. Kwa mfano kama leo wewe Nakwambia uwakumbuke wanaokuongoza. Hapa nazungumzia hasa katika mambo ya kimungu, wale ambao waliwaambia neno la Mungu ambalo ndio limekufanya upo leo. Kuwakumbuka walikufundisha nini, walikuelekeza nini, ulijifunza nini kwa huyo, uliiga kitu gani? Hata Bwana Yesu alisema Mathayo 11:29, alisema Bwana Yesu, jifunzeni kwangu. Alisema njoeni kwangu mkajifunze kwangu. Lakini Yohana 8:31 alisema Bwana Yesu, enyi Wayahudi mlioamini, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Unaona, naambia ninyi mlioniamini, ili muwe wanafunzi wangu kweli kweli, neno langu liwe ndani yenu. Bila neno langu au maneno yangu kuwa ndani yenu, ninyi hamwezi kuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa sababu maneno yangu yakiwa ndani yenu, ninyi mtaifahamu kweli. Na akawaambia, na hiyo kweli ndio itawaweka huru. Lakini kuamini hakutoshi. Kuamini hakutoshi. Kuwa mwanafunzi hakutoshi. Yesu anasema ninyi mlioamini mkiwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa sababu unaweza ukawa kuwa mwanafunzi, unaweza ukawa mwanafunzi lakini si mwanafunzi wa kweli kweli, yaani mwanafunzi wa juu juu.
Amina.
Mwanafunzi ambaye hutamletea faida mwalimu, mwanafunzi ambaye mwalimu hatajivunia wewe, mwanafunzi ambaye mwalimu atajisikitikia kuwa na wewe, mwanafunzi ambaye utakuwa ni hasara katika yote anayokufundisha. Hakuna utakachokishika, hakuna utakachokiendeleza, hakuna utakachoweza kuwa akiba ya wewe ya kuwafundisha wengine.
Amina.
Mwanafunzi ambaye mwenye ufahamu, ili ufahamu huo ukawasaidia na wengine.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza. Kwa nini Danieli na wale wenzake Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa nchi ile ya Babeli, kwa wale wapagani, kwa wale wa mataifa, kwa nini Danieli, ukisoma Danieli 1, kwa nini Danieli alikataa kula chakula cha mfalme, ambapo mfalme Nebukadreza aliwaambia watu wake kwamba wawatafute vijana wana wa waungwana wawalete kwenye ikulu ya mfalme ili wawekwe mbele ya mfalme, wale chakula cha mfalme, wafundishwe lugha ya Babeli, ya Ukaldayo. Wafundishwe, wamsaidie mfalme ili mfalme asipate hasara. Lakini alisema wana waungwana. Sasa Daniel, Meshaki na Abednego hawakutoka familia za hovyo hovyo, familia ya watu waliokuwa wakimjua Mungu, watu ambao walifundishwa sheria ya Mungu wao, watu ambao walishika na kuyaishi mambo ambayo Mungu walifundishwa na watumishi wa Mungu.
Amina.
Ndio maana Daniel aligundua kwamba tunapelekwa kwa mfalme kwenda kula chakula ili tuitumikie miungu.
Amina.
Alikataa. Akasema, ukisoma kwenye Zaburi inasema msile vyakula vyao vya anasa, mkaingia katika mtego wao.
Amina.
Daniel akakataa, akasema hapana, sisi tunaomba utupe mtama, hebu tujaribishe tule mtama kwa siku 10 tu, alafu uje utuangalie kati ya wale wanaokula chakula cha mfalme na wanaokula mtama, wepi walionona.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa namna nyingine kwamba hivi mtu unapoishi, ishi, kumbuka ulifundishwa nini, kumbuka uliambiwa nini, kwamba usiishi kufuata unayoyaona, kwa sababu unaweza ukaona unayaona sasa yakakupendeza, lakini yakakutenganisha na Mungu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Shadraka na Meshaki na Abednego waliposimama kwenye msimamo wao katika yale waliofundishwa, lakini wengine Wayahudi wengi walienda upande wa mfalme Nebukadneza. Hawa ni wanafunzi ambao si wanafunzi kweli kweli,
Amina.
ni wanafunzi ambao hawakuifahamu kweli, walienda upande wa Nebukadneza, lakini wachache Shadraka na Meshaki na Abednego walikataa. Je, unavyoishi unafahamu? Unaelewa? Unaishi kwa imani? Je, umefunguka? Umefunuliwa? Nini maana ya hicho ulichokiamini? Nini maana ya hicho ulichokipokea? Nini maana ya hicho unachojifunza? Je, kina faida gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa ngoja tuangalie. Angalia mstari wa 8, Ibrania 8, Ibrania 13 ile. Inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata Maana gani hapo?
milele.
Anamaanisha nini? Habadiliki.
Amina.
Alichokinena hakitabadilika. Alichokifundisha hakitabadilika.
Amina.
Alichokiweka hakitaondolewa. Hakuna atakayekigeuza, hakuna atakayekibadilisha. Kwa hiyo ni kwamba hivi, kama mimi mtumishi wa Mungu, kama ninakuambia na kufundisha neno linalopatana na maandiko, linalopatana na manabii, linalopatana na mitume wa Kristo, linalopatana na Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amina.
Ni bora unipuuze mimi, lakini Biblia imekataa usinipuuze, maana inasema wakumbukeni waliowaongoza na waliowaambia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kwa nini Mungu ametuweka tuishi kwa imani? Sehemu kubwa ya watumishi wa Mungu, asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu ni watu wanyonge. Ukiwatazama watumishi wa Mungu kwa asili yao wote ni watu wanyonge. Sababu mojawapo, hawaaibishe wenye nguvu. Kwa nini watu wanyonge? Kwamba watu wamtazame mtu huyo jinsi alivyo mnyonge, jinsi aliyopondeka na kunyenyekea mbele za Bwana, si kwa sababu ya asili ya kimwili, kwa sababu jinsi alivyomwelewa Bwana.
Amina.
Ni unyonge wa kumwelewa Bwana. Na ndio maana hawana maguvu. Si kwamba hawezi kupigana, na ndio maana si hawana ujeuri, si kwamba hawezi kutumia hayo, lakini kwa sababu ya kwamba mausia ya Bwana yamo ndani yao.
Ili awe kielelezo kwa hao wanaowafundisha.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hata
Amina.
Amen.
askofu kwenye sifa yake inasema mojawapo ya sifa asiwe mlevi, mojawapo ya sifa asiwe mgomvi, mojawapo ya sifa asiwe mwenye hasira.
Amen.
Hasa ukiwa na hasira, kanisa kila siku ndio linakuuzi. Si utalipwa vibao? Si utachapa viboko kama yule mkuu wa mkoa Mbeya?
Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Maana ni kweli waumini wakorofi, wasumbufu.
Kweli. Kweli.
Hasa kama una roho ya upole utalamba viboko kweli.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hamuniuzi?
Sana mchungaji sana.
Si mnaniuzi?
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Lakini sasa sisi tunachapwa viboko kwa neno.
Amina.
Neno ndio kiboko chetu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu ndio makofi yako.
Amina.
Unaona hiyo? Sasa mtu ambaye mtu wa Mungu sasa huwa hapendi neno linaloweza kuja kumchapa.
Amina.
Anapenda neno linalokuja kumbariki.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Na Biblia inasema ili mwenye mamlaka asichukue upanga, tenda
Tenda mema.
Mema.
mema. Hata Mungu ili asitumie mamlaka ya kukuchapa wewe, tenda nini?
Tenda mema.
Mema.
Tenda mema.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Amina.
Kwa hiyo angalia mstari wa 9 unasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Kwamba yako mafundisho ya kigeni. Kigeni maana yake ni kitu ambacho kipya, kitu ambacho hakikuwepo, kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo yako mafundisho ambayo hayakunenwa na Kristo, hayakunenwa na mitume, hayakunenwa na manabii, lakini yako mafundisho ambayo watu wanayanena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa usipodumu kwa wale ambao walio na ile kweli, walikuambia kweli ya Kristo, kama alivyodumu Danieli, kama alivyodumu Shadraka, Meshaki na Abednego, basi kama ndivyo wangeenda kuabudu ile sanamu.
Amina.
Lakini watu watatu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mfalme alipoona ya kwamba amepata ulimwengu wote umekuja kwake, sababu ni kwamba Mungu wa Nebukadneza ndiye alitakiwa aabudiwe duniani kote. Lakini Mungu wa watu watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakakataa, akasema Mungu wako hawezi kuabudiwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Kwa nini? Waliishi katika yale ya Mungu wa kweli na wakasimama na hayo, na hata Nebukadneza akaanguka, hata sanamu lake likaanguka,
Amen.
Amina.
Amen.
hata hekalu lake la moto likaanguka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaona jinsi Mungu anavyomthamini mtu ambaye anayedumu, anayeshikamana naye.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Lakini Waisraeli wengine, Waisraeli wenzao walioshikamana na mataifa na miungu yao. Haleluya.
Amen.
Amina.
Aibu iliwapata. Yaani watu watatu tu wamepindua ulimwengu, wamempindua mfalme, wameugeuza moyo wa mfalme.
Amina. Amen.
Mpaka akaja akasema, mtu asiyeabudu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, basi nyumba yake itakuwa jaa.
Amina.
Yaani wewe uko ndani ya nyumba, amen, umekataa Mungu wa Danieli, wa Shadraka, ambaye ndio leo ndio huyu Yesu.
Amina.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wewe uko ndani ya nyumba umekaa unakula, watu wanatupa matakataka huko ndani. Maana yake ni kwamba hivi na wewe unaonekana takataka, hufai.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Ukimwacha Mungu wa kweli, nini kinachofuatia kwako? Si takataka tu, si mambo mabaya, mambo machafu ndio yanakuja kwako.
Amina.
Yale mambo ulikuwa unayakataa, mambo ulikuwa unayapinga, mambo ulikuwa unayachukia, ndio sasa yanafanyaje? Ndio
Yanakujia.
Yakuja.
yanakuja kwako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mtu akikwambia hivi, mchungaji gani, mchungaji nini bwana? Yule si mwanadamu tu kama sisi. Ni kweli mwanadamu kama wewe. Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu ameweka wanadamu kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Timotheo wa pili 3:13. Umeiona eh? Timotheo wa pili 3:13
Amen.
inasema hivi: lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Kwa hiyo watu wabaya wapo
Siku zote.
Siku zote.
siku zote, na ndio maana Biblia inasema iigeni wema wala msiige nini?
Mabaya.
Ubaya. Umeletwa kanisani kwa ajili ya kuiga wema, ujue wema na ujue ubaya na kujitenga nao, au kuwajua wabaya na kujitenga nao.
Amina. Amen.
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 Usiwaige wabaya wala kushikamana na wabaya, na wewe utakuwa mbaya, na Mungu atawaua wabaya, atawahifadhi wema.
Amina.
Amen.
Amen.
Na tuna ushuhuda huo, wabaya walifanyaje? Waliuawa. Na wema walifanyaje?
Amina.
Na wema ni wachache,
Walipona.
Amina.
wabaya ni wengi.
Amen.
Amen.
Na wabaya ndio wanaoonekana duniani kuwa kama ni wazuri,
Amen.
kuwa kama mambo yao ndio mazuri. Wabaya ndio wanaosababisha hata sisi kupoteza ujasiri wa kuishi kwa imani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Biblia imesema tusiwaige hao, tusiwaige. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea. Yaani hawa hawakomi, iwe ndani ya kanisa, iwe ndani nje ya kanisa. Kwani kwenye kanisa kuna watu wabaya?
Wapo.
Kwani Yane na Yambre alikuwa alitokea wapi? Eh? Yane na Yambre wale waliompinga Musa. Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Kora alitokea wapi?
Umo umo.
Eh? Iskanda alitokea wapi? Himenayo alitokea wapi?
Umo umo kanisani.
Hermogene alitokea wapi? Yuda Iskariota alitokea wapi? Si kwenye kundi hilo hilo. Kwani Yuda alitoka nje?
Hapana.
Hakutoka nje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mstari wa 14, angalia. Unasema hivi, bali wewe. Hapa anatahadharisha Timotheo. Hata Timotheo leo ndio mimi, ndio kanisa leo. Anakwambia bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa.
Amina.
Kwa hiyo wewe lazima unapoishi kwamba hivi ulifundishwa nini? Hasa hayo unayofundishwa ndio ukae katika hayo ambayo ulihakikishiwa, hayo uliyofundishwa ni kweli.
Amina.
Amen.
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 Hakukuwepo na udanganyifu. Hukufundishwa na mtu mbaya, hukufundishwa na mtu mwovu, Walifundishwa na mwenye haki, walifundishwa na mtu aliyeamini, walifundishwa na mtu aliyeokolewa, walifundishwa na mtu aliyesamehewa dhambi, walifundishwa na mtu aliyefunguliwa, walifundishwa na mtu aliyezaliwa mara ya pili, walifundishwa na mtu aliyekataa dhambi, walifundishwa na mtu aliyeacha miungu,
Amen. Amen. Amen.
Amina.
walifundishwa na mtu ambaye mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kuhakikishwa. Kumbukeni watu kama hao, mtu ambaye alikwambia neno la Mungu. Siku moja huyu kijana Lamse huyu hapa alinipigia simu akiwa nyumbani, aliniambia mchungaji, nasema nilichosema yeye, aliniambia mchungaji, wewe ni mtu wa ajabu sana. Mimi nimeenda kwa wachungaji mbalimbali, walinifukuza. Kila nilipowaambia naomba mnisaidie, mimi nimetokea huku, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini baada ya kumsaidia walimfukuza. Huyu kijana aliziendea njia za Freemason. Sasa alipoona anafuatwa, anateseka, sasa kila akitafuta msaada na wachungaji sasa wakisikia Freemason wanafanyaje?
Naogopa.
Sasa Freemason si shetani? Sasa unamwogopaje shetani? Unamwogopaje mchawi? Mtu anakuambia mimi nilikuwa mchawi, mimi nilichukuliwa kwenye uchawi, nilitumikishwa kwenye uchawi, nisaidie. Wanasema kama mchawi. Sasa wewe uliwekwa kwa ajili ya wenye haki, kwa ajili ya waovu. Kazi ya mchungaji, kazi ya mtumishi wa Mungu kumbadilisha mwovu kuwa mwema, kumbadilisha mbaya kuwa mwema, kuwa mzuri, kumbadilisha mdhambi kuwa mtakatifu,
Amina. Amen. Amen.
Amina.
kumbadilisha mpagani kuwa mwabudu Mungu,
Amina.
Amina.
kumbadilisha mwenye dhambi awe mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe unaogopaje?
Amina.
Unaogopa kwamba na wewe utawangiwa, na wewe utafuata. Wakikufuata ndio upambane nao sasa. Wajua kwamba hivi kwako iko nguvu za Mungu, kwao iko nguvu ya shetani. Sasa shetani na Yesu wapambane.
Mm. Mm.
Maana yule shetani anawachochea mfuate, na Yesu anakuambia hutamkaribia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio kazi yetu kuwasaidia wabaya, kuwasaidia wawezi, kuwasaidia wachawi waje kuwa wema.
Amina.
Sasa huyu hawezi kubadilika usipobadilika wewe. Huyo anatakiwa wewe umpende. Huyo anatakiwa wewe uchukuliane naye sasa.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Ndio maana wakati mwingine usione kwamba wachungaji wanapata vita bure.
Amen.
Vita vingine vinatoka kuzimu.
Mm.
Kwa ajili ya kwa nini tu umemfanya mtu huyo awe hivyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe utamwogopa mtu ambaye alichukuliwa na Freemason, utamwogopa asikae kanisani? Sasa kama wewe utakataa, sivyo? Mbona wewe ulikuwa mlevi? Mbona ulikuwa kahaba? Mbona ulikuwa hivi? Mbona ulikuwa mchawi? Mbona ulikuwa mwizi? Mbona ulikuwa kuna tofauti gani? Kwani mtu muongo ni mwema kwenye jamii?
Hapana.
Hapana.
Mtu kahaba ni mwema kwenye jamii?
Hapana.
Hapana.
Mtu mlevi ni mwema kwenye jamii?
Hapana.
Hayuko. Hafanyi wema hata kidogo. Sasa angalia, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Angalia Biblia inavyosema. Ile Waebrania 7 muimalize, hebu irudie. Irudie ile Ibrania 7, 13:7 irudie. Esther, hebu irudie hiyo. Hebu isome hiyo.
Soma kwa jina la Yesu. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao.
Igeni Igeni imani yao.
Imani yao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Haya, hebu 17, mstari 17, hiyo Ibrania 17.
Amina.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Isingewafaa ninyi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona kwamba hao wanaowaongoza si amesema si tu kuwatii, amesema na kuwanyenyekea,
Amina.
kuwaheshimu, kuwasikiliza, kuwahofu, kuwapenda. Tena amesema ndio watakaotoa nini?
Hesabu.
Hesabu.
Hesabu, hesabu yako. Na ndiyo maana mwanafunzi shuleni akiwa mwenye tabia mbaya, shule inafurahia
Hapana.
Hapana.
eh?
Hapana.
Wanafunzi wakiwa na tabia mbaya shuleni, sifa mbaya anapata nani?
Mwalimu.
Mwalimu mkuu.
Mwalimu.
Mwalimu mkuu ameshindwa kuweka nidhamu pale, lakini mtu mwingine hata ujitahidi namna gani kumrekebisha, harekebishiki, harekebishiki.
Harekebishiki.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu ulioko hapa ni kama vile alivyo mume na mke.
Amina. Amen.
Mume na mke. Unajua mume anathaminika sana siku ya kwanza, zile siku za kwanza kwanza zile.
Saba.
Nikisema kuna mtu mmoja hapa kama lakini akishakuwa sasa mume tayari, mbele ya mazoea, ile thamani yake inafanyaje?
Nashuka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa thamani inaposhuka, sawa, na ndivyo thamani ya ndoa inayofanyaje?
Nashuka.
Inavyoshuka. Sikiliza, mume si wa kumshusha thamani hata siku, kwa
Amina.
Moja.
sababu kuna vitu utapunguka, kuna vitu utavikosa. Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na ndivyo ilivyokuwa kanisa na Kristo, na ndivyo ilivyo watumishi wake na watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama moja Seforonike, yule mama ambaye Elia alikuwa anapita, kila anapopita jua likizama anazamia eneo lile, akawa anaingia ndani ya nyumba ya mama mmoja. Yule mama akamwambia mume wake, huyu mtu ni mtu wa Mungu. Ina maana hivi, alifikiria kwamba mahali anapolala yule mtu wa Mungu na jinsi walivyo wao, moyo wake ukawa umefanya nini?
Unajua
Umehuzunika. Akamwomba mumewe kwamba huyu mtu ni afadhali tumjengee chumba, tumwekee kila kitu.
kila
Mara ya kwanza, unajua ziko safari hizi za kutembea kwa miguu, hata kwa gari, hata kwa ndege. Ndio maana unakuta kwamba wanatoka Marekani kwamba wanatua Dubai au wanatua Ethiopia au wanatua Amsterdam, Holland, si ndio?
Amina.
Kwamba tujaze mafuta, lakini mafuta yatufikishe mpaka Amsterdam, tulale pale, au tutembee, hebu tutembee, lakini tukifika Korogwe basi tulale pale, au tutembee kwa miguu tukifika Chanika basi tulale pale.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unakuta katika safari zao wana mahali pa kulala, kwamba anatembea anajitahidi, Ndio walale. Kwa hiyo Elia alionekana awamu ya kwanza kama ni mpita njia hivi, hakueleweka. Amen.
Amina.
Amina.
Awamu ya pili akaonekana tena kama ni mpita njia, lakini angalau anaanza kufanyaje? Anaanza kufahamika. Awamu ya tatu wakamwelewa, huyu sio mpita njia tu kama mpita njia, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Amen.
Wakasema asitupite. Si tumeimba wimbo hapa?
Eh.
Usinipite Mwokozi, si ndio?
Amen.
Amina.
Usinipite. Kaambia huyu mtu afai atupite. Wakamjengea chumba. Nani anajua faida walioipata ya kumjengea chumba yule mtumishi wa Mungu? Nani anajua?
Alipata mtoto.
Alipata?
Alipata mtoto.
Alipata
Mtoto.
ambaye mwanzo hawakuwa naye, lakini nini walikuwa nacho?
Alikuwa hana utajiri, alikuwa na mali.
Mali walikuwa nayo. Kuna vitu unaweza ukawa navyo, kuna vitu unaweza ukawa huna.
Amina.
Sasa Mungu anataka aone ni kiwango gani unafanyaje, unampendeza. Ukimpendeza na kile ulichokuwa umekikosa, Mungu atakufungulia mlango.
Amina.
Amina.
Hakuna kitu mtu wa Mungu, sikiliza, huwezi kumpenda Mungu hadi huyu unayemwona unamchukia.
Amina.
Mtumishi wa Mungu ndiyo chapa ya Kristo asiyefanyaje? Asiyeonekana. Sasa usipompa heshima, usipomthamini, hebu turudi hapa hapa. Wewe leo ngoja turudi nani Beta. Kabla ya hapo, kabla ya kuja hapa, ulikuwa unajua kuwa Yesu ni Mungu? Je, ulikuwa unaamini kwamba kumbe ubatizo ni kwa jina la Yesu?
Hapana.
Je, ulikuwa unaamini Mungu ni mmoja, hana nafsi tatu? Je, ulikuwa unajua mafundisho mengine ambayo huko kwingine hawafundishi, hapa ndio yako sawa sana Biblia? Sikuwa unajua? Si ndio? Sasa ngoja nikuulize, uliyajuaje?
Kupitia watumishi walioko huko nilikokuwa.
Umemwelewa?
Hapana. Hapana.
Yaani sijaelewa ulichosema. Umesema umeelewaje yale ya kule niliyaelewaje? Au ya haya?
Hapa ya hapa.
Kwa kupitia wewe ulivyonifundisha.
Umeona? Kwa nini? Kwa kuwa yalikuwa ndani yangu kwa ajili yako wewe. Nasema igeni imani ya igeni imani yao.
Imani yao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mimi kama nafundisha vibaya, si ndio mimi natoa hesabu, si ndio?
Amina.
Kwa maana mimi nikiwa mbaya na wewe utakuwa, kwa sababu siwezi kufundisha kizuri hadi mimi mbaya.
Mbaya. Amina.
Kwa hiyo hivi, anayechangia watu kupotea ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Si Yesu amesema mwapotea kwa vile hamjui nini?
Maandiko.
Maandiko na uwezo wa nani? Wa Mungu. Mwayachunguza maandiko, mnadhani kwamba mna uzima ndani yenu. Kwamba kuna watu wanachunguza kweli maandiko, lakini yule roho wa uzima ndani yao hayupo anayeweza kuwafunulia kujua hicho wanachojifunza, kuelewa.
Hayupo.
Kwa hiyo watu wanasoma kila siku Biblia, lakini siri ya Mungu imefanyaje? Kwa sababu yule roho wa uzima ndani yao wamemkataa.
Imefichwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo sasa tukirudi sasa, maandiko yanasema huyo kiongozi huyo kwamba ndiye atakayetoa hesabu kwa ajili yenu, lakini asifanye hivyo kwa kuugua, bali afanye hivyo kwa furaha. Sawa?
Amina.
Ni kwamba hivi, mfanye mtumishi wa Mungu, yaani Afurahie utendaji wako, afurahie mwenendo wako, afurahie imani yako, afurahie tabia yako, afurahie huduma yako, yaani afurahie, yaani kile anachokufundisha kwamba kikaa anapotafakari kila moja moja kwamba afurahi kwamba hivi fulani anasikia, fulani anaelewa, fulani anapokea, lakini fulani kila siku anapata habari mbaya za fulani tu.
Amen.
Mfanye mtumishi wa Mungu apate habari njema nzuri za kila siku kwako. Ndio maana kule shuleni kuna kile kitabu, kuna yule mwalimu wa darasa ndio anayetoa taarifa za wanafunzi. Kuna mwalimu mkuu, kuna mwalimu wa darasa, alafu kuna monitor. Unaona, monitor anachukua ya wanafunzi, analeta kwa mwalimu wa darasa, mwalimu wa darasa anayachukua, anapeleka.
Kwa mwalimu mkuu.
Kuna mwalimu wa nidhamu hapo katikati, Alafu kuna mwalimu wa taaluma hapo mbele, sawa? Alafu anapeleka kwa mwalimu mkuu.
Mkuu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ukiona mwalimu anachapa viboko, anataka kuondoa sifa mbaya kwa wanafunzi kwamba zisiende kwa kiongozi wake kule juu, atapunguziwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Atahamishwa. Na yule mwalimu mkuu na yeye akiona, si ndio maana kwanza wakati mwingine anafanya kikao cha walimu wote, si ndio?
Amina.
Jamani, naona kwamba hapana, shule yetu, wewe mwalimu wa taaluma, nafasi yako, wewe mwalimu wa nidhamu, nafasi yako, wewe mwalimu wa darasa, nafasi yako. Esther anajua haya anayosema, si ndio?
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuangalie hiyo, asifanye kwa kugua. Lakini ile 14 ya Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 10 na Timotheo wa pili 3:13 tumesoma. Sasa 14 nasema hivi: bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. 15 nasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa shida nyingine, watu wanajisahau, watu hawadumu katika kumbukumbu kwa kuwa hawawi mara kwa mara katika kusoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaposoma maandiko matakatifu, kwa hiyo kila siku maandiko yale yanakukumbusha. Amen.
Amina.
Usijisahau ili ufanye vizuri zaidi, lakini pia yanakukosoa ulivyokosea jana, ulivyokosea juzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kwamba hiyo unaposoma maandiko unajisahihisha mwenyewe kabla mchungaji hajakuita, kabla mchungaji hajakemea, hajaonya, lakini wewe unaisha. Hata wakati mwingine neno la Mungu linakuja kinyume kwa mchungaji ili likuonye au likusahihishe au likukosoe, tayari wewe ulishajikosoa kwa njia ya kusoma.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata likija haliwezi kukukrashi kwa sababu tayari mwenyewe ulishajikosoa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa inapokuja kwa wakati huo, wewe tayari ulishapita kule, kwanza utafurahi. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya. Angalia. Timotheo wa pili 3:14 nimalizie. Timotheo wa pili 3:14 mpaka 15. Timotheo wa pili. Nimalize hapo tuondoke. Timotheo wa pili 3:14 mpaka 15. Au ndio tumeisoma? Haya ndio tumeisoma. Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 4:13 15 tumeisoma hiyo?
Bado.
Eh?
Hapana.
Hiyo bado eh?
Ndio.
Hebu tuisome hiyo. Timotheo wa kwanza 4:13, 15. Angalia mstari 13, 14. Timotheo wa kwanza 4:13, 15. Inasema hivi: hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Huwezi kuonya, huwezi kufundisha kama huna bidii ya kusoma. Na mwalimu mzuri ni yule anayesoma vitabu, anayesoma sana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuta wakati mwingine kati ya waamini na kiongozi, wakati mwingine kunawezekana kuwa na mvutano ni hivi, ni kwamba ukiwa mvivu wa kusoma hutaelewa anachokufundisha. Amen.
Amen.
Lakini ukiwa kama una bidii ya kusoma utamwelewa anayefundisha. Ndio maana kule chuo wale malecturer wanasema hapa hakuna atakayekusaidia. Atakayekusaidia ni bidii ya wewe kusoma vitabu.
Vitabu.
Kusoma. Malecturer kazi yao ni kuja kufanya mitihani tu. Sasa usipoona bidii kusoma soma vitabu, wewe ni makarai tu kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kuwa na faida hii. Unapokuja kanisani mara kwa mara, kuonyeshe matunda ya wewe kuja kanisani mara kwa mara, ili kuwe tofauti ya wale wasiokuwa wanakuja mara kwa mara, kwa sababu wewe unayekuja mara kwa mara unapokea, unaelewa, unafunuliwa, unafunguka, unajua. Lakini wewe unayekuja mara kwa mara na yule asiyekuja, wote ni sawa.
Sawa.
Sasa unakuja kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi kanisani, nilipoingia kanisani niliwapita wenzangu kwa sababu nilikuwa na bidii.
Amina.
Mimi nikitoka kanisani nikifika nyumbani nasoma Biblia mpaka saa 6 za usiku. Mimi nilikuwa naenda na Biblia yangu mtoni kwenye maji. Nikienda kwenye biashara zangu na Biblia yangu naivingisha kwenye karatasi la nailoni, naenda kule nakaa chini nasoma. Mtu ananitafuta nimejificha kwenye kachaka fulani hapa kwamba nasoma, akija, Pendo unasoma Biblia? Eh bwana. Usiposoma upati maarifa, upati uelewa, utakuwa
Amina.
Amina.
mjinga. Utakuwa kila siku unapingana, utakuwa kama Yane na Yambre. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hutakuwa kiroho, utadumaa. Wenzako wanasonga mbele, wewe utakuwa sababu ya kuwakwarua kwarua kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Nimalize mstari unaofuatia. Unasema 4:14. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. 15. Angalia 15. Inasema hivi 15. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Kwamba watu wote wataona mwenendo wako, wataona mambo unayodhihirisha yanatokana na unavyotafakari yale unayofundishwa, yale unayosoma, yale unayoongozwa na kuelekezwa.
Amina. Amen.
Watasema hivi, huyu mwanafunzi yupo karibu sana na mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli nikwambie, Kama ukiwa karibu na mimi utajua vitu vingi, utajua siri nyingi, utajua. Lakini ukifanya wewe unajua kuliko mimi, hautajua.
Amina. Amen.
Maana elimu ya Mungu si kwa mtu aliye na PhD, hapana. Elimu amesema pale, elimu ya Mungu ni kipawa. Tumia ile karama, si ndio? Ameambia pale, itumie ile karama uliyopewa na Mungu kwa kuwekewa mikono na Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Karama na wazee. Amina.
Hayo karama ya unabii, karama ya uchungaji, itumie hiyo karama kwa sababu uliwekewa mikono na wazee. Kwa wazee hawaweki mikono kwa mtu eh? Wanaweka mikono kwa mtu ovyo ovyo?
Hapana.
Kwa mtu vuruvuru?
Hapana.
Wanaweka mkono kwa mtu aliyeaminiwa. Roho wa Mungu amewaongoza, mwekeni mikono huyu. Ndio maana utumishi sio kitu cha kukimbilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ukitii utakula nini?
Mema ya nchi.
Utakula mema ya nchi. Ninyi ni mashahidi hapa. Kuna mzee yule wa imani, yule baba alinifundisha niombe ya Mungu. Alikuja hapa siku moja akisema maneno haya, kama nawakumbusha. Mzee tu, kama unakumbuka. Alisema maneno haya hapa. Alisema John, mbele ya kanisa alisema, usiniache. Usiniache. Mnakumbuka alisema hivi, unaweza kuzaa mtoto lakini mtoto akaja kuwa mkuu wa wilaya na akakuongoza baba yake. Hivi anaweza kusema maneno yale kama kuna kitu ambacho hakioni kwangu? Kama angeona kitu kibaya angeweza kusema?
Hapana.
Ameona kitu kwamba anajifurahi, anafurahi kwamba kweli kazi tunaifanya kwa huyu, matunda anafanyaje?
Kizuri. Yanaonekana.
Anayaona, yanaonekana. Na wewe uje uonyeshe matunda yako.
Amina.
Amen.
Ubarikiwe.
Amina.